Mpenzi na mtazamaji wa JUKOKI TV, nakushukuru sana kwa wakati huu na masaa haya ambapo umeona vyema uungane pamoja nami katika kipindi hiki cha leo. Katika siku njema ya leo nakuletea somo ambalo lina sehemu sayansi ya wokovu sehemu ya kwanza. Kabla hatujaendelea na somo letu hili, basi tufumbe macho tupate kumwomba Mwenyezi Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mfalme unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu uko pamoja na sisi. Na sasa tunahitaji kujifunza neno hili, tunakuomba uweze kutuongoza mwanzo hadi mwisho, na umbariki mtazamaji na msikilizaji, ili sote kwa pamoja tuweze kubarikiwa, maana tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Sayansi ya wokovu sehemu ya kwanza. Unaweza ukajiuliza swali, nini maana ya hii sayansi ya wokovu? Lakini hii ni sayansi ambayo ni sayansi ya kiungu, sayansi ya kiungu ambayo inajihusisha sana na namna ambavyo mwanadamu anavyoweza kuokolewa au kupata wokovu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hii ni sayansi ambayo inaonyesha namna ambavyo mwanadamu anaweza kuokolewa kutoka katika hali yake ya dhambi na kuwekwa kuwa chombo cha Mungu, yaani kuwa mtu mtakatifu. Safari ya kutoka katika maisha ya dhambi kwenda katika maisha yanayomsifu na kumuinua Mungu. Hii ni sayansi ambayo dunia, ni sayansi ambayo ulimwengu hauwezi kuitambua hata kidogo, maana ni shughuli au shule ya Roho Mtakatifu ambayo anaifanya ndani ya mtu na kumbadilisha na kumfanya awe kiumbe kipya. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana ile sura ya 3 fungu la 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hilo ni neno la Mungu, ndivyo linavyosema. Lakini pia neno la Mungu linasema pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 fungu la 12 linasema ya kwamba wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao. Matendo ya Mitume sura ya 4 fungu la 12. Ukiangalia katika fungu la 10 linamtaja Yesu Kristo, Yesu Kristo, na fungu la 11 linamtaja yeye ndiye jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi. Yeye nani? Yesu Kristo. Yeye ndiye jiwe kuu la pembeni. Jina la Yesu ndilo wanadamu walilopewa kwao, ambalo kwao wokovu umejaa tele. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 fungu la 12. Lakini pia neno la Mungu linaendelea kututambulisha na kutuambia ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye njia. Katika Yohana sura ya 14 fungu la 6 neno la Mungu linasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ukisoma Yohana sura ya 14 fungu la 16 utaona neno hilo. Utaona neno hilo. Kwa hiyo ukiangalia utaona ya kwamba katika swala la sayansi ya wokovu tunayemtazama zaidi sana ni Kristo pekee, ndiye ambaye tunamtazama katika hii sayansi ya wokovu. Maana tunaona kwamba Yesu Kristo ndiyo msingi wa wokovu wetu na Yesu Kristo ndiye wokovu wetu. Kwa hiyo tunaposema Kristo ndiye wokovu wetu, tunaposema Kristo ndiye msingi wetu, bado hatujakosea, tunazungumza kitu kile kile, maana hakuna jina jingine chini ya jua walilopewa wanadamu linalowapasa kwao wapate uzima wa milele au wapate wokovu. Kwa hiyo swala tunalozungumzia leo, tunazungumzia sana sayansi ya wokovu, na leo tutaangalia sehemu ya kwanza. Tutaangalia sehemu ya kwanza. Katika sayansi ya wokovu zipo hatua kuu tatu au sehemu kuu tatu ambazo tunaweza tukaziangalia. Na hatua ya kwanza ambayo tutaiangalia ni kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki Waingereza wanaita justification by faith, kuhesabiwa haki. Na nyingine ya pili, hatua ya pili ni utakaso, kwa Waingereza wanasema sanctification. Na hatua ya mwisho, hatua ya tatu na ya mwisho ni kuinuliwa, Waingereza wanasema glorification. Lakini katika siku njema ya leo tutaangalia hatua ya kwanza ambayo tutaiangalia katika sehemu ya kwanza, ambayo ni hatua ya justification by faith au kuhesabiwa haki.
Leo tunaanza hatua hii ya kwanza ya kuhesabiwa haki, na tuangalie kwanza jambo la msingi ambalo ulizingatie. Hizi hatua zote tatu zinategemeana. Justification, sanctification na glorification, zote hizi zinategemeana. Kuhesabiwa haki, kutakaswa na kuinuliwa, zote zinategemeana. Kabla mdhambi hajahesabiwa haki, lazima apitie hivi vipengele viwili. Lazima apitie vipengele viwili kabla mdhambi hajahesabiwa haki. Kumbuka tunaanza kipengele cha kwanza. Kabla mdhambi yeyote yule hajahesabiwa haki, lazima apitie vipengele vingapi? Vipengele viwili vya msingi. Kipengele cha kwanza ambacho anatakiwa akipitie ni ungamo. Waingereza wanasema confess au confession, ungamo. Na kipengele cha pili ni toba. Waingereza wanasema repent or repentance. Kwa hiyo ni vipengele viwili, ungamo na nini? Na toba. Ungamo na toba ndivyo vipengele viwili ambavyo mdhambi kabla hajahesabiwa haki lazima avipitie, na avipitie kwa matakwa yake yeye mwenyewe. Ni shughuli ya Roho Mtakatifu, lazima ni maongozi ya Roho Mtakatifu ndiye anayemuwezesha katika swala hilo. Tujiulize swali la msingi, nini maana ya ungamo? Maana halisi ya ungamo ni kutambua au kugundua au kufahamu au kuelewa ya kwamba jambo fulani ulilolitenda ni dhambi. Mtu hawezi akaenda hatua ya pili ya kutubu au kuacha dhambi kama hajatambua ya kwamba hicho anachokitenda ni dhambi. Katika ulimwengu huu wapo watu wengine wanaamini ya kwamba kumchinja mtu au kumuua mtu au kumtoa mtu kafara ni jambo jema kwa Mwenyezi Mungu. Mtu asipofahamu ya kwamba hiyo ni dhambi hawezi akaitubu. Kwa hiyo swala la kwanza kabisa mdhambi analotakiwa alipate katika hatua za kwenda kuhesabiwa haki, jambo la kwanza kabisa ni kuungama, kutambua dhambi aliyoitenda ni dhambi gani. Huenda ni dhambi ya uzinzi au ni dhambi ya uongo au ni dhambi ya uasherati au ni dhambi ya namna mbalimbali. Kwa hiyo lazima mdhambi atambue ya kwamba hiyo dhambi aliyoitenda ni dhambi gani. Lakini kipengele cha pili ni toba, repent or repentance. Maana ya toba hii, maana ya toba ni kujisikia vibaya, kuhuzunika, Kujisikia vibaya kwa sababu ya dhambi ambayo mtu ameitenda. Mdhambi ametenda dhambi, yumkini ametenda dhambi ya kuiba, ametenda dhambi ya uongo, au ametenda dhambi ya uasherati au uzinzi, vyovyote vile, dhambi yoyote ile, maana dhambi ni uasi wa sheria. Dhambi yoyote ile aliyoitenda huyu mdhambi, baada ya kugundua ya kwamba nimetenda dhambi, kinachofuata kipengele cha pili, anajisikia, anahuzunika, anajisikia vibaya kwa sababu ya dhambi fulani aliyoitenda katika maisha yake. Kwa sababu ya kufanya hivyo sasa, baada ya kujisikia vibaya, inakuja huzuni ndani ya moyo wake. Anajisikia hicho kitu alichokitenda kweli ni kitu kibaya, kitu kiovu. Anaanza kujiuliza, hivi kwa kweli watu wananionaje? Anaanza kujiuliza, hivi Mungu ananionaje? Kweli nimemkosea Mungu, nimetenda kitu ambacho Mwenyezi Mungu hataki nikitende. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, huyu mdhambi anavyojisikia vibaya, mwisho kabisa anapata nguvu ya kugairi, ya kuacha kutenda dhambi. Yaani hiyo dhambi anaichukia mpaka na kuiacha. Kama ni dhambi ya uzinzi, au kama ni dhambi ya uongo, kama ni dhambi ya wizi, au kama ni dhambi ya ugomvi, au dhambi yoyote ile, anagairi, anajisikia vibaya, anaacha hiyo dhambi kwa sababu ya hivi vipengele viwili. Sasa tusome pamoja katika kitabu cha Mithali ile sura ya 28 fungu la 13. Kitabu cha Mithali sura ya 28 fungu la 13, neno la Mungu linasema ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Unaposoma hili fungu sura ya 28 Mithali fungu la 13, unaposoma unakuta maneno mawili. Neno la kwanza anazungumza aziungamaye dhambi zake, Aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo kuna kuungama, aziungamaye dhambi zake, hapo kuna ungamo, pigilia mstari, kuna ungamo hapo. Lakini pia kuziacha, Pigilia mstari kuziacha, hiyo ni toba. Maana tumezungumza ya kwamba toba maana yake ni kugairi au kuacha dhambi. Kwa hiyo fungu linatuambia ya kwamba aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata nini? Atapata rehema. Atapata rehema kwa Mwenyezi Mungu, yule anayeziungama dhambi na kuziacha. Mfano mzuri tunaupata kwa Daudi, maana Daudi baada ya kutenda dhambi alipitia hizi hatua mbili wakati ametenda dhambi. Alipotenda dhambi ya uzinzi na dhambi ya uongo na uuaji, maana alizini na mke wa Uria, akamsingizia, akamdanganya, akadanganya, akamsingizia Uria ya kwamba huenda ndo amempatia mimba mke wake, lakini akasonga mbali sana akamuua Uria ili amtwae mke wa Uria. Kwa hiyo alipogundua dhambi yake, unaposoma kitabu cha Samuel, katika kitabu cha Samuel wa kwanza ile sura ya 11, unaangalia ya kwamba Daudi sasa anapotambua ya dhambi yake anasema maneno haya katika Zaburi ya 51, Zaburi ya 51 fungu la kwanza, fungu la pili, fungu la tatu, fungu la nne na fungu la 10. Kwa hiyo utasoma hayo mafungu. Unaposoma kitabu cha Zaburi sura ya 51 utaangalia neno la Mungu linavyozungumza hapo. Soma nami 51 fungu la kwanza, tuendelee katika mafungu hayo. Neno la Mungu linasema, Ee Bwana Mungu, Ee Bwana Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako. Ee Bwana Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu. Uyafute makosa yangu. Fungu la pili anasema, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Sasa ukiangalia hapo katika hili fungu la sura ya 51 Zaburi, lile fungu la kwanza na la pili, haya mafungu mawili ukiyatazama vizuri utaona hapa Daudi anahuzunika moyo, anaomboleza, anajisikia vibaya, akisema, Bwana unirehemu, unioshe makosa yangu, unifute, uyafute makosa yangu, unioshe dhambi zangu. Hapa anahuzunika, anaomboleza, anajisikia vibaya, anatubu, anahuzunika moyo, anasema hii dhambi ya uuaji, hii dhambi ya uzinzi, Mungu uifute kwangu, uifute kwangu, uifute kwangu, uifute kwangu. Kwa hiyo ukiangalia hapa anatubu, anatubu katika moyo wake, anajisikia vibaya. Lakini unaweza ukaangalia fungu la tatu. Fungu la tatu anasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yangu daima. Ukiangalia hili fungu la tatu utagundua ya kwamba Daudi sasa anatubu, anaungama dhambi yake. Anasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yangu daima. Kwa hiyo Zaburi ya 51 fungu la tatu, katika fungu hili Daudi anafanya ungamo la dhati. Baada ya ameijua dhambi yake, amegundua kuwa amemkosea Mungu, na hili ni ungamo ambalo mwenye dhambi analiungama akiongozwa na Roho wa Mungu. Haya sio ya kuanza kujisikia sijui kufanya nini. Ni mambo ambayo huyu mwenye dhambi anasukumwa ndani yake na Roho wa Mungu wa kweli. Kwa hiyo ukiangalia hapa kinachozungumziwa hapa, linazungumziwa ungamo na toba vya kweli ambavyo mwenye dhambi anasukumwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho wa Mungu. Sio kwamba anajisukuma yeye mwenyewe. Mungu ndiye anayefanya kazi ndani mwake. Kwa hiyo zingatia ungamo na toba vya kweli, vya dhati, vinavyotoka ndani ya moyo, ambavyo mdhambi anasukumwa na Roho wa Mungu. Hivyo ndivyo vinavyomuongoza mdhambi kwenda kwenye kuhesabiwa haki, kwenda kwenye kuhesabiwa haki, kwamba apate rehema ya Mwenyezi Mungu. Hicho ndicho ambacho kinazungumziwa hapo. Kwa hiyo ungamo na toba vya kweli vinaleta kuhesabiwa haki, justification by faith.
Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba haki ya Mungu inakuja kwa mdhambi baada ya mdhambi kugundua dhambi yake na kuamua kuitubu na kuiacha kweli kweli kutoka ndani ya moyo. Hapo ndipo ambapo huyu mdhambi anahesabiwa nini? Anahesabiwa haki. Swali la msingi la kujiuliza ni hili: tunapozungumzia kuhesabiwa haki, maana yake ni nini? Nini maana ya kuhesabiwa haki? Justification by faith. Justification by faith. Nini maana ya kuhesabiwa haki? Tunaporudi katika Biblia, maana halisi ya kuhesabiwa haki, maana halisi ya kuhesabiwa haki, tunaporudi katika Biblia, kama vile neno linavyozungumzwa pale, ukiangalia neno la Mungu linatumia neno dikaiosis, likimaanisha kuthibitishwa, ya kwamba unathibitishwa ya kwamba wewe ni mwenye haki, unathibitishwa ya kwamba wewe sio mkosaji. Ndiyo maana ya dikaiosis. Lakini kuachwa huru pia linamaanisha kuachwa huru. Lakini pia hili neno kuhesabiwa haki, dikaiosis, kama linavyotumika katika Biblia, linamaanisha kutangazwa au kutendwa kwamba wewe ni mwenye haki. Unatangazwa rasmi kwamba Komunda wewe ni mwenye haki. Unatangazwa rasmi ya kwamba ndugu mtazamaji, kwa jina lako ya kwamba wewe uko huru, sio mkosaji. Mungu anakuhesabia kwamba wewe sio mkosaji. Hiyo ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo wewe unahurumiwa, kwa maana wewe sasa unahesabiwa ya kwamba wewe sio mkosaji. Dikaiosis, kuhesabiwa kuwa wewe ni mwenye haki au kwamba wewe unapata uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika lugha nyepesi kama hapo tunaweza tukazungumzia swala hilo. Kwa maana nyingine, kwa ujumla tunaweza kusema ya kwamba kuhesabiwa haki ni tendo ambalo kwalo Mungu anamtangazia mwenye dhambi ya kwamba mwenye dhambi atubue ya kwamba ni mwenye haki, au anamchukulia mwenye dhambi aliyetubu ya kwamba ni mwenye nini? Ni mwenye haki. Kwa hiyo ni tendo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe analifanya. Anamtangazia mdhambi ya kwamba wewe mdhambi sasa sio mdhambi tena, bali umehesabiwa kuwa mwenye haki. Hilo ni swala la msingi la kuzingatia. Lakini jambo lingine la kujiuliza ni nini? Swala la msingi la kujiuliza ni hili: ni haki ya namna gani tunahesabiwa, au ni haki gani wewe na mimi baada ya kutubu na baada ya kuungama na kuzitubu dhambi zetu, ni haki gani tunahesabiwa? Ni haki gani tunahesabiwa? Unaweza utasoma kwa wakati wako kitabu cha Warumi ile sura ya 5 fungu la 12 hadi fungu la 19 hapo. Utaangalia hapo unaposoma sura ya 5 katika kitabu cha Warumi sura ya 5, hapo utaangalia neno la Mungu linatuambia ya kwamba kwa kosa la Adamu alilolitenda Adamu, wanadamu wote wa ulimwengu wote wamehesabiwa kuwa watenda dhambi, wamehesabiwa kuwa wakosaji kwa sababu ya dhambi ya Adamu aliyoitenda. Lakini kwa sababu ya Kristo, kwa utii wa Kristo, Kristo aliye mwenye haki, wanadamu wote wanahesabiwa haki, na hiyo haki wanayohesabiwa sio haki yao, sio haki ya Adamu, bali ni haki ya Kristo mwenye haki. Kwa hiyo kinachozungumziwa hapo, haki ya mwanadamu aliyeungama dhambi yake na kuitubu na kuiacha, haki anayohesabiwa sio haki yake, bali ni haki ya Kristo. Kwa kosa la mtu mmoja Adamu, dhambi ilitawala ulimwengu. Vivyo hivyo kwa kutii kwa mtu mmoja Kristo, mwana wa Adamu, Yesu Kristo, wa ulimwengu wote wanahesabiwa haki. Ndicho kinachozungumziwa hapo. Lakini unaweza ukasoma pia fungu la 9, tunahesabiwa haki kwa damu ya Kristo Yesu Kristo tunahesabiwa, unaposoma kitabu cha Warumi sura ya 5 fungu la 9. Lakini pia tunahesabiwa haki ya Kristo, maana sisi hatuna haki yoyote. Soma nami kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 fungu la 21.
Sura ya pili kitabu cha Wakorintho, sura ya Wakorintho wa pili sura ya 5 fungu la 21, neno la Mungu linasema, yeye asiyeijua dhambi, yeye asiyeijua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate haki ya Mungu katika yeye. Kwa Yesu Kristo alifanywa dhambi, alifanywa laana, alifanywa dhambi, alifanywa dhambi ili ya kwamba wewe msikilizaji na mimi ninayelizungumza neno hili tuweze kuwa na haki ya Mungu katika Yesu Kristo. Kwa hiyo haki tunayohesabiwa sio haki yetu sisi wenyewe, bali ni haki ya nani? Ni haki ya Kristo iliyoko ndani, ambayo Kristo ako nayo. Kwa hiyo tunahesabiwa haki ya Kristo. Wakorintho wa pili ile sura ya 5 fungu la 9 linaonyesha pia jambo kama hilo. Kwa hiyo tunahesabiwa haki katika Kristo Yesu. Tunahesabiwa haki ya Kristo. Hivyo basi mdhambi aliyesamehewa dhambi, mdhambi aliyesamehewa anahesabiwa haki. Nayo haki anayohesabiwa sio haki yake, bali ni haki ya nani? Ni haki ya Kristo. Ni haki ya Kristo. Ni haki ya Kristo. Anahesabiwa haki ya Kristo. Pia mdhambi akimkataa Kristo akasema mimi Kristo sikutambui, Kristo simuamini wala simuelewi, hawezi akahesabiwa haki popote. Hawezi akahesabiwa haki popote. Kwa hiyo mdhambi akimkataa Yesu akasema mimi nina haki yangu, anajidanganya. Hata dhambi yake haiwezi kasamehewa milele zote, na dhambi yake itamfuata mpaka kaburini. Huyo mdhambi hatakuwa mchafu mpaka kaburini, hata maisha yake milele na milele yatakuwa ni maisha ya dhambi na atahukumiwa. Kumbuka neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo ninakuwa na uzima wa milele, ninahesabiwa huo uzima wa milele ni haki ya Mungu. Mungu ndiye anayenipatia, Mungu ndiye anayekupatia. Hiyo ni haki ambayo Mungu anakupatia wewe kama mdhambi, mimi kama mdhambi, baada ya kuungama dhambi yangu na kuitubu, nahesabiwa haki. Justification by faith. Kuhesabiwa haki kwa imani. Kwa hiyo tunahesabiwa haki kwa imani kwa kumwamini Kristo Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na hii haki ambayo inazungumziwa hapa sio haki tu ya hivi hivi, ni haki ambayo kwayo tunafanya nini? Tunavalishwa. Kwa hiyo tunavalishwa haki ya nani? Tunavalishwa haki ya Kristo. Tunavalishwa haki ya nani? Tunavalishwa haki ya Kristo. Ni sawasawa na vazi jeupe. Mimi hapa na mavazi yangu haya niliyovaa, lakini linakuja vazi jingine fulani hivi ninavalishwa. Kwa hiyo ambayo haki ambayo mdhambi aliyesamehewa anavalishwa sio haki yake, bali ni haki ya Kristo ambayo tunaipata kwa kuvalishwa. Tunavalishwa haki ya Kristo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tunavalishwa haki ya Kristo na tunavalishwa haki ya Kristo aliyekufa ili tupate kuokolewa. Na hii ndiyo sayansi ya wokovu. Na hii ndiyo sayansi ya wokovu. Na hii haki ya Kristo tunayohesabiwa, hii ni haki yetu ya kwenda mbinguni. Maana mdhambi aliyeungama dhambi yake na akaamua kuitubu, anapohesabiwa haki, anapohurumiwa, anapopata rehema ya Mwenyezi Mungu, anapata hiyo ni haki yake ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo ukitubu dhambi yako, Mungu akakusamehe dhambi yako, ukapata rehema ya Mungu, ukapata haki ya Mungu, hapo hapo ulipo, kufumba na kufumbua, una haki yako ya kwenda mbinguni. Maana hakuna ombi la mwenye dhambi hakuna ombi linalosikika sana kama ombi la kusamehewa dhambi na kuwekwa huru kutoka katika utumwa wa dhambi. Unajua, mwenye dhambi, mzinzi, mwovu, mtu wa namna fulani, yuko katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo kitendo cha kuiungama dhambi yake na kuomba Mungu amsamehe, tayari huyo mtu anahesabiwa kuwa huru, kuwa mbali na dhambi inayomkabili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, kila aliye mdhambi Ambaye akiungama na kutubu dhambi yake na kuamua kuiacha dhambi yake, anahesabiwa, anasamehewa, anapewa haki ya Kristo. Na hiyo haki ya Kristo inamfanya yeye afaye kwenda mbinguni, afaye kwenda mbinguni. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Karibu katika sayansi ya wokovu sehemu ya pili. Karibu katika sayansi ya wokovu sehemu ya pili, ili uweze kujifunza, tuweze kujifunza pamoja, tuweze kuangalia namna ambavyo Mungu analenga kutufundisha, ambavyo Mungu analenga kutuokoa ili tuishi maisha ya kumsifu na kumuinua yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, Mungu akushikilie kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kuingia katika sayansi, katika mchakato wa kuokolewa, katika mchakato wa kufanya mwana na binti wa Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike na comment, ili ya kwamba kipindi kitakachoendelea katika sayansi ya pili ya wokovu na sayansi ya tatu ya wokovu uweze kuvipata hivyo vipindi katika namna impendezayo Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Amen. Basi tufumbe macho tupate kumwomba. Baba yetu na Mungu wetu mfalme unaishi juu mbinguni, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi tunapojifunza maneno haya. Tusiyasikilize tu, tusiyaseme tu, bali yatusaidie kukufahamu wewe uliye Mungu wa kweli, na utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Ndivyo tunavyoomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.